Penzi Mita, unapendwa ama unachezwa?
Straight away kucheki ndani ya Penzi Mita, wanasema namna gani pale, na ka SMS kameingia tayari, anasema namna gani huyu Penzi Mita ni Burai, niko Sangenyi, niko na mrembo anaitwa Wavuda, nilishazaa naye ila mtoto na mshuku si wangu, na yuko kwao Kishushe. Please, nataka nijue ni wangu ama ni wa nani? Tumtafute Uburai bwana.
Tumtafute Uburai teketeke.
Tumtafute, tumtafute, tumtafute.
Zana Wabuda kama
Sema bana, mtoto aweza kuwa si wake.
Wabuda kama nti yangu.
Wavuda, kwani Wavuda anaweza kuwa amedanganya? Wavuda huwa najua ni wasichana wazuri sana, sijawajua kwa urongo urongo kabisa, kama dadangu Rosina Wavuda.
Wabuda kama nti yangu. Watu straightforward kabisa. Hata nti yangu najua anaitwa Bites Wabuda.
Hello Mwashumbe.
Hello, good morning.
Good morning, vipi Mwashumbe?
Fiti mwa braza, vipi?
Ah, mimi ni Brighton mazee, niko Sangeni hapa.
Usangenyi upande gani hapo man?
Sangeni hapa madukani hapa.
Uko madukani hapo eh?
Ya.
Bro, SMS yako tumeipata, umesema kwamba uko na mtoto anaitwa Wabuda na umezaa na Wabuda na unasema kuna vile unashuku labda mtoto si wako.
Ya. Yo. Yo.
Na Wabuda umesema kwamba yuko Kishushe.
Nampenda sana huyo buda.
Ai, Wavuda hawezi kudanganya bro.
Unampenda?
Brighton.
Ya.
Brighton bwana, Wavuda hawezi kudanganya. Wavuda ninaowajua wote bwana ni watu watulivu, ni watu wanapenda Mungu.
Ah, wewe mtu wangu ndio unasema hapa.
Eh?
Ehe. Ehe.
Ni watu wanapenda Mungu, ni watu watulivu. Dadangu mwenyewe Rosina Wavuda na yani unataka kuharibia jina la Wavuda, na Wavuda ni wasichana wengine wife material kabisa by the way.
Sio wote, sio wote. Wote 10, labda moja kwa 10.
Huyu Wavuda akishushe.
Eh.
Mlikutania wapi kwani?
Nilipata hapo town hapo sehemu za kushusha hapo.
Hapo sehemu za Kishushe eh?
Hapo madukani.
Madukani hapo.
Mferejini.
Ferejini hapo nikaenda paka kwao.
Eh.
Okay.
Nikatulia paka kwao, nikaenda paka kwao nikatulia na yeye tukajuana.
Eh.
Sasa hapo kujuana hapo kidogo sasa akanipatia namba ya simu. Sasa aliponipatia namba ya simu nikakuwa nikimchapia mimi niko Sangeni na shuka kwao.
Eh.
Sasa hapo kidogo kidogo ndo akakuja kwetu sasa.
Ngoja nikuulize aje mwa brasa.
Aha.
Marake Sangeni naona ni vizuri na hapo ni Beruga.
Sangeni si mbali na Kishushe.
So unashuka tu hapo down uko Kishushe. Sasa usiku ulikuwa unashuka na bike ama ulikuwa unashuka na mguu?
Alikuwa ashuka na mguu, saa ingine ashuka na mguu, saa ingine ashuka na bike yangu.
Hapo naiona tu mguu unaanza panda na vile vile pia na bike. Sasa yani ulikutana tu naye njiani na tare akakupeleka kwao? Kivipi yani umekutana na mtu njiani, wewe ni stranger hata mjuani, ukamsalimia na state wewe akakwambia dende nyumbani.
Hapo najua karibu na kwao kuna kaga ndege na kaga na pabu.
Sasa ulikuwa unaenda kwao kufanya nini mara siku ya kwanza kukutana na mtoto wa Buda?
Mara kwanza mimi najuaga kwao anteke anakaga na baa.
Eh.
Okay.
Sasa hapo ndo nikaona hivi hapo ndo nilipata chance cha kwenda hapo.
Anti yake ni ule mrefu hivi.
Exactly.
Ule mrefu hivi yuko na maskani hapo Kishushe.
Kumbe unamjua eh. Ai ai ai.
Ama nyote mli ama Mwashumbe kwani mnamjuaje? Wamjua Wavuda eh?
Anaitwa Boss Totoma, anaitwa nani huyo mama?
Hebu acha tumalizie hapo hapo.
We ngoja Brighton. Tusimalize, lazima tujue kama unapendwa ama upendwi bwana. Sasa shughuli zenu mlikuwa mnazifanyia wapi? Manake hamwezi kuzifanyia kwao nyumbani ama kwenu nyumbani, si ndio? Mlikuwa mnazifanyia wapi shughuli zenu?
Town hapo naenda hapo nakodesha hapo town. Ndio hivyo bwana.
Hapo Kishushe. Wakodisha hapo.
Nakodesha hapo.
Kwani ni upande gani hapo Kishushe hapo unaweza kukodisha hapo?
Hata nashangaa.
Ni Kishushe hapo chini chini ni upande wa right ama ni upande gani?
Upande wa left.
Upande wa left.
Ai, nyumba gani?
Hiyo maskani inaitwaje?
Hapo unajua kwa kina Alan.
Najua kwa kina Alan hapo.
Exactly hapo.
Karibu na kwa kina huyo assistant chief.
Ehe, hapo.
Ehe.
Kuna nyumba hapo?
Karibu na kwa mzee friend wa mzee mtalii.
Nimemalizia hapo. Wewe Mwashumbe, nataka nikuone live live. Kwani najua kila kitu.
Ehe.
Sasa Kuna nyumba maskani hapo?
Kuna nyumba hapo.
Pesa ngapi?
Ni
Mia ngapi?
500.
500 eh? Iko na TV ndani?
Hai. TV ya wapi nawe?
Haya, mna.
Maji moto?
Hai.
Maji moto ya kwani?
Natoka. Hakuna maziwa ya mudo.
Hata maji moto jamani, maji moto na nyinyi pia.
Na kushusha kuna joto.
Hapana bwana, wewe hapana bwana. Sasa kubla haza klama ilifanyika. Apparatus haikukua.
Ah, nil by mouth.
Kabisa.
Sasa mbona unashuku mtoto sio wako?
Mtu wangu mazee, mimi unajua ni mweusi, sasa yeye mtoto ametoka mweupe alafu rangi ni ya Kisomali.
Umesema rangi ni ya Kisomali.
Hapo sasa.
Na nywele?
Sasa hata hapo hapo hata usimalizie.
Nywele za Kisomali kabisa.
Kabisa kabisa.
Alafu ni katoto ka kisichana ama ka kiume?
Kakike.
Si anaweza kuwa amechukua za kwao nawe.
Kakike.
Hamna, nimeangalia kila mahali hapo.
No refu refu wale nayo pale kwao bwana. Familia yao bwana ni matwiga wale bwana.
Height za Kisomali Somali nawe.
Yeye eti za kisonjo sonjo. Kwani mwenyewe si unamuona pia anti yake yule pani mrefu.
Ndio hivyo.
Sasa ushai kumuuliza, ai mbona kidogo nywele zangu ni ngumu, hizi nywele za mtoto zinakaa za kisonjo sonjo? Akasemaje?
Anaambia eti ajua ni Mola.
Joel Mola.
Ajoe Mola. Amemuita nani mtoto? Amemuita jina lako?
Haya, hivi jina langu.
Hakumuita jina lako? Ai.
Kwani ngoja nikuulize aje?
Anaitwa Ben.
Anaitwa Ben. Ben ni jina la upande wa kwao ama upande wa kwenu?
Upande wa kwao.
Upande wa kwao. Na ngoja nikuulize aje? Dadangu alipokuwa iko na akuwa na ujauzito wa Buda, wewe ulishughulika?
Alikuwa anashughulika sasa, yeye unajua alikuwa anakimbia, alikuwa amekimbia sehemu za Nairobi.
Kwa hivyo alipopata ujauzito akakuja zake Nairobi. Kwa hivyo haukujashughulika, hujaona mtoto, hukuona mtoto akizaliwa, hata hujui yuko namna gani.
Kabisa.
Na bado unasema kwamba ni mtoto wako huyu.
Sasa hapo ndio nashuku.
Na Wabuda unampenda.
Tena mbaya mbovu.
Mwisho umemwona lini Wabuda?
Juzi Monday nilimwona.
Wapi?
Huko kwa Kishushe.
So alirudi kama ashajifungua. Kwa hivyo alikuja Nairobi akakaa mpaka akajifungua. Alikaa miezi mingapi? 9 yote. Miezi yote 9 alikaa Nairobi. Basi hapo kuna tricky, kuna shida hapo.
Basi hapo kuna shida. Hapo kuna shida. Ngoja nikuulize aje. Wakati ukipatana naye pale mara kwanza paka ukaenda naye ghetto kwao huko, ulimuuliza kama yuko na jamaa?
Alikuwa na jamaa, alafu huyo jamaa akaniambia eti wameachana.
Kwa hivyo ulikata mtu mguu.
Ndio hiyo.
Oh.
Sasa baada ya kumkata mtu mguu, mlikaa naye muda gani kabla aje Nairobi?
Tumemaliza hata mwaka.
O, mkiwa pamoja Kishushe pale. O, mwaka mzima. Na ni wewe ndio ulikuwa unashughulika. Wewe ndio ulikuwa full mzuka.
Kabisa.
Alafu alikwambia ana ujauzito ndio akaenda Nairobi? Ama alikwambia baada ya kufika Nairobi?
Aliniambia akiwa hapo Kishushe.
Akiwa Kishushe.
Akiwa Kishushe hapo hapo. Akwambia ana ujauzito. Na hiyo mimba ikaanza kukua akiwa ukiona hapo. Alikuja Nairobi mimba ikiwa na muda, ikiwa na miezi mingapi?
Kama mwezi mmoja hivi tu.
Ndio akaja Nairobi.
Mwezi mmoja unajua haionekani kabisa bwana. Mwezi mmoja hapo ni tricky hapo, hata bado hataanza kufura.
Haionekani hapo kuna tricky.
Mwezi mmoja.
Haikuwa inaonekana sana.
Okay.
Ilikuwa haionekani eh?
Mwezi mmoja haionekani bwana.
Hiyo ni tricky.
Mwezi mmoja haionekani. So unashuku kuna vile maybe anakucheza na unashuku maybe huyu mtoto unamsonje.
Mimi nashuku mtoto tu.
Unashuku mtoto. Na sana sana unashuku kwamba huenda maybe babake ni msonje.
Na huenda alipatikana Nairobi.
Chetumpi.
Wenda bara Nairobi huko ndo kamfuata huko.
Na ngoja nikuulize aje. Ukipiga mahesabu yako kuanzia ile siku ya mwisho kubla haza klama. Hapo kwa hizo kigeto hapo hivyo Kishushe. Na paka mtoto kuzaliwa. Unaona mahesabu labda yanaingiana?
Hapana, ingiani.
Haingiani eh?
Kabisa.
Yameachana na miezi mingapi?
Kama mitatu hivi.
Miezi mitatu.
Basi kuna shida.
Kumbe jibu uko nalo man.
Basi kuna shida. Shikilia simu yako tumtafute Wabuda eh?
Acha tumpe.
Tumtafute Wabuda wa kwetu.
Na kwani Kishushe kuna wasonjo? Kishushe.
Wako no, ngoja kushushe na Voeni karibu pale.
Hakuna wasonjo vile. Ah, so wanaweza kuwa wako wako eh?
Wako pia wasonjo, wako pia wasonjo pale.
Wanaweza kuwa kuna msonjo kabisa ni mtoto wetu wa Kitaita.
Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Ayo wasonjo wasitufanyie hivyo bwana.
Wasonjo wako, wasonjo wako kila pahali Taita nao.
Hawa wasitufanyie hivyo bwana.
Wasonjo wako kila pahali Taita.
Wakitufanyia hivyo sisi pia tutawafanyia hivyo.
Na shida hao sasa wao watakagi.
Hataki tunogeshe mkono.
Watakagi kabisa, shida hao ndio wasonjo nao. Yaani brother mimi kabisa.
Halo.
Bado.
Oh, bado eh?
Wabuda shika simu nawe. Ai.
Wabuda bubonya shwa nao. Sasa kwa msonjo ametufanyia hivi.
Wabuda shika simu nawe. Ai.
Ama asikiliza radio saizi eh?
Lazima ama ashaambiwa.
Ama ashaambiwa eh?
Ashaambiwa. Ai, kina mwaka na Mwashumbe atakutafuta. Acha tujaribu kumpigia tena, si ndio?
Tujaribu kumpigia tena. Sasa unajua ubaya wewe umesema mpaka anti yake, mpaka mahaliko ile baa pale. Sasa wabuda anasema ai wewe mimi kabisa shiki hiyo simu.
Sojo mimi njama la kushushe.
Shiki hiyo simu kabisa.
Mimi sojo njama la kushushe.
Sasa basi watanipigia mpaka watachoka kina Mwakideu na Mwashumbe.
Kwanza kama hapo alisema nyumba za Mzee Mtalii. Mzee Mtalii ni rafiki yangu.
Halo.
Ngoja kidogo nawe.
Shikilia nawe Brighton, kazini ya Mwashumbe.
Shikilia kwanza.
Shikilia hapo hapo.
Ngoja kidogo.
Kumbe Brighton bwana kazini yako alikuwa ashafanya mambo na hatujui.
Ama ni Brighton kidogo nimuulize kwa nini Brighton Msengeti?
Kumbe Brighton Msengeti amefanya makeke na hatujui bwana. Anakuja kwenye penzi mita hapa.
Brighton Msengeti mara mwisho Brighton Msengeti aliniambia tunaenda Rift Valley. Sasa tuna ulimuona?
Alimuona kanisani.
Oh, Brighton ulimuona?
Nilimuona kanisani tena akiwa hayuko peke yake.
Siku hizi namuona yuko bamba to bamba.
Ameandamana kabisa na mwenzake. Ah, sikamsalimia nikamwambia, ah, vipi kazi?
Hapo nini? Wewe Brighton Msengeti anafaa tupeleke Rift Valley.
Nikamsalimia shemeji pia.
Alikuwa paka na shemeji.
Alikuwa na shemeji? Kabisa. Kabisa.
Ai, ndio hapo. Wabuda hapo. Wabuda.
Wabuda.
Hello.
Wabuda ndio hapo.
Wabuda kedu. Wabuda.
Halo Wabuda. Halo.
Mami kolale mana.
Ndio hapo, ndio hapo.
Wabuda kolale mana. Wabuda. Hai mwana.
Wabuda.
Wabuda.
Wabuda ameshika. Wabuda ndio. Wabuda ongea naye bwana. Wabuda wakushusha hapo ni Mwashumbe na Mwakideu kutoka Radio 47 hapa ndipo tunakutafuta Wabuda.
Ongea nawe.
Wabuda.
Wabuda.
Huyu nani tena?
Mbona tena nasikia lugha si hai usi Wabuda bwana.
Huyu si Wabuda eh?
Huyu asi Wabuda. Hebu mtafute Wabuda na.
Nimesikia ngora ngora ngora.
Hai huyu.
Sikia vichwa.
Hizo ni lugha gani? Hizo ni lugha gani usi Wabuda? Ama mtoto ampeleka kwa Wasomali tayari. Ama mtoto ampeleka nyumbani kwa Wasomali bwana.
Ai. Ai.
Huyu hata hatuelewi kabisa, hata Kiswahili hakijui. Acha tumtafute.
Wabuda lazima tumpate bwana.
Brighton.
Yo.
Na Wabuda na miaka mingapi?
Kuna 23.
23. Na wewe?
Niko na 28.
28 eh? Na hujaoa bado? Mbona wasubiri nini bwana?
Msubiri.
Si umuoe huyu?
Sasa kama simuelewi bwana.
Ah, utamuelewa leo, usiwe na wasiwasi.
Ndio ya Wabuda. Hii ndio namba Wabuda. Wabuda kabisa. Kwa hivyo sasa ulikuwa na Brighton bumper to bumper eh?
Ah, bampa tu bampa kabisa.
Okay.
Tulikuwa kanisani, tukaenda tukaabudu pamoja. Baada ya kanisa tukatoka pale tukasalimiana, tukamwambia kazi ni vipi shemeji, nikamsalimia vizuri pale.
Okay. Mtoto ambao si mrefu hivi kidogo. Mtu iko na mwili wake hivi kidogo. Mweusi hivi. Ah, basi.
Hivyo kabisa, hivyo kabisa.
Ndo shemegi yangu namjua. Ndio huyo shemegi yangu kabisa.
Hivyo kabisa. Tena nikaona wanatembea vizuri, wamependezana kabisa.
Tutakuwa na safari karibuni.
Tutakuwa na safari eh?
Lazima safari twende.
Tunaenda wapi upande wa serikali?
Upande wa serikali.
Umesema Brighton atuingiza serikalini kabisa.
Lazima. Wabuda ndo. Walo Wabuda.
Wabuda.
Yes.
Ndio huyo Wabuda.
Mambo vipi mam?
Poa.
Habari ya kushushe bwana.
Nzuri.
Unaongea na Captain Emmanuel Mwashumbe na Chairman Alex Mwakideu.
Umeamkaje?
Nimeamka salama.
Ai, basi Wabuda, kuna mtoto wa kiume pale amekupenda hapo Kishushe.
Nani?
Aitwa Mwadime, unamjua Mwadime? Wa boda boda?
Mwadime? Mwadimu wa boda boda?
Eh.
Hapo kwa Benafiti hapo, kwa Benafiti hapo.
Simjui.
Si unajua kwa Fiti hapo, anasema anatoka kwa Fiti.
Kwa kitu napajua.
Unakujua kwa Fiti eh?
Eh.
Basi Mwadime ametumia SMS hapa katika studio. Amesema unambwa kaka, unammaliza Wabuda.
Kabisa.
Amekufa mtoto watu bwana.
Ai, mimi simjui.
Sasa basi ametuambia tukwambia kwamba umemmaliza, yani akikufikiria akikuona ukipita pita hapo amekufa kabisa dadangu Wabuda.
Ai, mwambie aendelee kufa ama afufuke.
Huyo nani anaongea hapo?
Nani huyo? Huyo nani anaongea hapo Wabuda?
Huyo nani anaongea hapo Wabuda? Ni mzee?
Eh?
Huyo ni mzee wako yuko hapo?
Ah ah.
Nani huyo anaongea?
Ni mama.
O, ni mam.
Eh.
Ai, mrogue sana nguo eh?
Salimia nguo bwana.
Msalimie sana mamangu jamani.
Ameitika. Haya, ashaitika.
Ah.
Sasa Wabuda, ubrazamen tumwambie vipi?
Ehe.
Ama tumwambie uko na mtu?
Mimi simjui.
Oh.
Umjui eh? Unajua eh? Kuna ile kitengo tunasema wewe funguka, ongea usikike.
Eh.
Kama uko na crush tuambie, alafu sisi tutampigia simu.
Ehe.
Sasa yeye anasema wewe ndo crush wake kabisa.
Sasa mimi simjui Mwadime wa nani?
Sasa amesema Mwadime tu, amesema Mwadime boda boda.
Amesema tu anatoka hapo kwa Fiti hapo.
Sasa kina Mwadime ni wengi na mimi hakuna Mwadime mwenye nina mahusiano naye.
Sasa
Kwanza mwambie azuie kwanza.
ndo maana hebu shikilia kidogo Wabuda eh?
Usikate simu eh?
Ehe.
Usikate simu mama.
Haya.
Usikate simu Wabuda.
Haya. Yes.
Sasa kwa sababu huyu jamaa ashatokelezea na ashatuomba tukuongeleshe, okay?
Ehe.
Nawe tumwambie nini? Tumwambie kwamba asahau potelea pote, ama unaweza kumpatia nafasi ukamsikiliza?
Nataka kumsikiliza juu mimi simjui, nataka kumsikiliza.
Ungependa kumsikiliza eh?
Oh, wataka kumsikiliza.
Eh.
Kwa hivyo uko single.
Wabuda iko single.
Ah ah, we mwambie huyo mwenye huyo mwalimu nataka kuongea na yeye.
Mimi nakuulizaje Wabuda, lakini acha kufanya mambo yako.
Si vizuri tukukutanishe naye kama wewe uko na mtu ama umeolewa, unaelewa eh?
Yes. Uko umeolewa Wabuda?
Sijaolewa, sina mtu, nataka kumsikiza yeye ndio aniambie tulijuliana wapi.
Okay. Okay, hujaolewa na hauna boyfriend.
Eh.
Uko single Wabuda.
Yes.
Ndio kuna mtu ngi wabekumilia mada.
Ndio huko.
Okay.
Na kama uko ngira ndio huko rie.
Okay, lakini tena hauna mtu kabisa. Basi tumuunganishe Wabuda na jamaa.
Basi kama hauna mtu kabisa na tumwambie au umekuwa single kwa muda gani mam?
Muda mwingi tu.
Muda mwingi, miaka mingapi Wabuda?
Miaka
Ah, kama miaka miwili hivi.
Kama miaka miwili.
2.
Uko single mtoto watu uko single.
Eh.
Kwa miaka 2. Kwa hivyo mara ya mwisho ukiwa na boyfriend ni 2 years ago.
Yeah.
No boyfriend alikuwa ni wapi? Maana atatuuliza maswali, alikuwa ni Kishushe bado ama alikuwa ni wapi boyfriend wako wa mwisho?
Eh. Wa Nairobi.
Alikuwa ni Nairobi wapi?
Ah, na Kishushe lakini.
Ni wa Kishushe, ule ambao wa mwisho umekuwa naye.
Eh.
Upande gani hapo Kishushe?
Eh. Haya maswali.
No, kutaka kujua tu, yani tunataka tujiami, akituuliza swali tunamjibu, akituuliza swali tunamjibu, akituuliza swali tunamjibu.
Hivyo. Hivyo. Hivyo.
Akituuliza alikuwa ni Kishushe upande gani, teke teke sio tunampandika na jibu.
Kanyaga.
Ukishusha kanyaga hapo.
Eh.
Bana sasa kwa hivyo siku hizi hamuonani.
Ah.
Na uko na mtoto wa Buda?
Eh.
Mtoto bado nao jamaa wa Kishushe?
Eh.
Ujamaa, kwa hivyo mtoto nao jamaa wa Kanyaga hapo.
Eh.
Jamaa babake anaitwa nani?
Ah. He.
Jina moja tu, seme mawili, kama ni Frank, kama ni nani?
Oliver. Oliver.
O, kwa hivyo mtoto na Oliver.
Oliver.
Eh.
So Oliver ndo boyfriend wako wa mwisho kabisa.
Eh.
Haujawahi kuwa na boyfriend tangu Oliver.
Ah ah.
Hajaikuwa naye. Basi maliza.
Bas, sawa. So sasa hauna mtu.
Ana mtu.
Eh.
Basi tumconnect na huyu nanio na Mwadime, mpatie Mwadime si.
Tumconnect. Oi, Mwadime. Oi, mabraza.
Mabraza.
Ai, mabraza alikanyaga.
Mwadime.
Alikanyaga kubwa kubwa kitambo.
Potee kubwa kubwa eh?
Ama nimpige tena?
Mpigie Mwadime naye anaogopa nini kwani?
Unatoroka unaenda wapi?
Wewe Wabuda, mbona Mwadime anakuogopa bwana?
Toroka unaenda wapi?
Sijui mimi.
Ai, amesikia sauti yako na ni kama tu anaona haya ama sijui nini, huyu mwanamume wa aina gani bwana? Sijui
Anatoroka nenda wapi?
Sijui.
anaona haya ama hebu shikilia tumtafute tena huyu Mwadime. Atoroka nenda wapi?
Hakuna kutoroka hapa katika Penzi Mita bwana. Tumtafute aweze kujua mbivu na mbichi.
Usipige simu nawe. Ah, tulia kidogo Mkenya.
Block block. Block.
Piga blocking.
Piga blocking pale.
Mbona unataka kusikia story?
Lock, lock.
Unapiga
Mwadime. Zablon Mwadime.
Braza braza huyo.
Braza braza huyo. Pata kutoka kwa
Simu yake ndio hiyo.
asuasua nini?
Shika simu tumalizane na story. Ajue mbivu na mbichi.
Wewe shika simu bwana.
Ama mtoto watu. Pressure imemwingia tayari.
Ai. Sijajua namna hiyo watu wakishushe.
Au swakshu.
Ah, huyu amesuasua bwana.
Chabwenge huyu na.
Nani? Wabuda? Wabuda unamjua Brighton?
Brighton.
Wasangenyi.
Brighton Wasangenyi.
Brighton kutoka Sangenyi hapo Veruga.
Unamjua?
Namuonaga.
Wamuonaga? Oh, si boyfriend wako huyo? Oh, basi yeye ndo alikuwa amejileta hapa akisema ati wewe ni demu wake, sijui ati oh, wewe ati basi ni demu wake, basi sijui mmezaa naye.
Ati nimezaa naye? Anawazimu.
Ngoja nikuulize aje Wabuda.
Anawazimu tena sana huyu.
Ushaikuwa na uhusiano na Brighton?
Sijawahi.
Anawazimu sana huyu Brighton.
Ala?
Halo.
Yes.
Wabuda. Umesema haumjui?
Namjua, huwa namuona.
Lakini hajawahi kuwa boyfriend wako.
Hajawahi wala hajawahi nikatia, hajawahi niambia chochote kuhusu chochote mahusiano.
Brighton wa Sangenyi kabisa alikuwa anakuja na bodaboda mpaka kwenu nyumbani.
Sasa ndo ameleta hiyo kitu hapo kwa Penzi Mita.
Ni
Ndiye kabisa.
Ah, ana shida.
Ana?
Anafaa aende shule ile imefunguliwa Werugha kutongoza.
Mambo ni mangapi mam?
Mambo ni matatu.
La kwanza,
Aende shule,
la pili,
La pili,
aje kutongoza,
la tatu.
arudi nyumbani.
Nimependa sana Wabuda chapcha na ndigi mamie. Hey, Brighton kwa hivyo tu ana pump baiskeli tu.
Ana pump tu baiskeli Brighton.
Hamna lolote.
Si yupo kabisa Brighton wa Sangenyi hapo.
Ndio maana amepotea.
Mkimwona Brighton kutoka Sangenyi hapo mwambie mambo ni matatu. Hapendwi, hatakwi, anachukiwa.
Penzi Mita.